Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Nimeweza kupata taarifa kuhusiana na mandhari ambayo amekutana nayo Tanasha Donna Oketch huko Juba, ambapo tunajua kuna show kubwa ambayo inaenda kutokea, na tunaona kabisa kwamba katika nchi hiyo ya Sudani ya Kusini, katika mji wa Juba, ndipo show itakapofanyika, na tunaona tayari wameweza kumpokea katika mandhari nzuri na pia kuhakikisha kabisa kwamba wanampa chumba ambacho kinastahili. Sasa hiki chumba nimekiangalia vizuri, japo kwa picha tu, kwa sababu haikuwa ni video, lakini ni kwamba kiukweli ni kwamba picha hiyo inaonyesha kabisa kwamba inahakikisha kabisa kwamba Tanasha ameingia katika sehemu salama na pia sehemu ambayo ina uhakika, na pia kuweza kufanya kile relax ili kwa ajili ya kuweza kuandalia madini audience ambao watakutana pale katika hoteli ya Palm Africa Hotel. Sasa tunaona yeye mwenyewe aliweza kushare picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Kiukweli inaonekana kabisa kwamba ameweza kuzungumzia kwamba ameweza kufika sehemu salama na pia kuonyesha amefurahia na kupiga picha, na pembeni pale tunaona picha ya siri, tunaona ni art ambapo watu wamechora, na tunaona kabisa kwamba pose aliweka Tanasha na ile picha kama vinaendana, kwa sababu tunaona sasa hivi ana umbo namba 8 na kiukweli anapendeza hata kumwangalia. Kiukweli inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kufika sehemu nzuri, na pia inaonekana kuna hela ambayo ataipata baada ya show hiyo, kwa sababu kuna makubaliano, inabidi kwanza unilipe hela yangu then ndio nije nifanye show yako. Ndo kanuni ambayo aliweza kupewa na Diamond, kwa sababu tunajua kabisa katika career ya muziki Tanasha ameanzia kwa Diamond. Kwa hiyo katika hizi show kuna kudhulumiwa, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea. Kwa hiyo tunaona anapokea kwanza pesa, na pia baada ya kupokea pesa ndio anafanya kazi yake. Kwa hiyo anaweza kulipwa kama 80%, afu baadaye kamaliziwa hela yake 20%. Ndio kitu ambacho wasanii wengi sana. Kwa hiyo kukubali deal hili inawezekana kabisa kwamba kuna mamilioni ya pesa ambayo inaonekana kabisa kwamba ameyapokea Tanasha Donna Oketch mpaka kukubali kufanya show katika nchi hiyo ya Sudani ya Kusini. Na in fact ni kwamba Tanasha Donna sasa hivi anajitahidi kuhakikisha kabisa kwamba anafanya mziki wake, lakini pia tunaona amezidi kupaa anga za kimataifa. Tunaona hadi Marekani, kuwekwa katika bango la Times Square ni kitu kikubwa sana, kwa sababu akifika huko watu watajua kabisa kwamba aha, ni yule ambaye tuliona anazungumziwa kwamba nyimbo yake ya Complicationship imeweza kuwekwa pale katika bango la Times Square pale New York City. Ni kitu ambacho kinamfanya aweze kujizolea umaarufu na mashabiki kila kukicha. Kwa hiyo kwa sasa hivi Tanasha baada ya kufika kule Juba ni kwamba kwa ajili ya kuweza kufanya show, ni kwamba anafanya haya yote kwa ajili ya kuweza kumtunza Naseeb Junior, na tunaona kabla hajaondoka alimwaga mwanae na kusema kwamba nitafanya chochote kwa ajili yako, yani nitafanya chochote kwa ajili yako, na hiki kitu kinaonekana kabisa kwamba yuko serious. Sasa baada ya kuweka hiyo picha, kuna maoni hapa, mwingine akisema we love you more Oketch, tunakupenda sana. Mwingine ameweka kopa kopa. Yeah. Baada ya hapo kuna ile video ambayo tunamuona alikuwa amepokelewa pale Juba, ambapo tunaona alisindikizwa na wadau nyuma na timu nzima iliyomsubiria kule, na wakaweza kumsindikiza mpaka kwenye gari yake na ambayo atakuwa amefikia. Afu baada ya hapo kuweza kuelekea huko kwenye hiyo hoteli ya Palm Africa Hotel na kuweza kujiandaa kwa ajili ya kuweza kutoa burudani. Lakini kuna muonekano ambao anaonekana, in fact ni muonekano mpya kabisa, akiwa ameweka nywele zake bleach, ameweza kuweka bleach nyeupe, ikimuonyesha kwamba ni kama ni mzee hivi, yani wanasema kwamba ukiweka bleach unaonekana kama babu fulani hivi au bibi.
Lakini ni muonekano mpya ambao yeye ameamua kuweka kwa ajili ya kuweza kujitofautisha, kwa sababu katika mziki unatakiwa ujitofautishe na wengine, na kujitofautisha huku ndio kuna kufanya kukuweka katika icon ambayo ni ya tofauti na wengine. Na tunajua watu wengine wanashindwa kumaintain icon zao kwa sababu muonekano ndio unamata. Na tunaona kabla hajaondoka tunaona aliweza kuweka video akiwa katika saloon wakiwa wanamsafisha nywele zake, na pia baada ya hapo ndo akaanza kuweka katika style hiyo, yani aliweza kuweka katika rangi hiyo. Mwingine akasema kwamba ninachukia nikaona picha yako Diamond akakuita mchamba, kwamba anashukia sana kuona picha ya Diamond akisema kwamba alimchamba. Mwingine akasema kwamba jamani, sasa hata kama Diamond hamtaki asijiweke msafi jamani, mwataka akae kirojo. Diamond alisema wazi kwa interview yake kuwa hawataki wote watatu, na wenyewe walisikia, na hao watatu walisema pia wako single, ni cooperating only. Sasa sijui ni kwa nini mnamtusi Tanasha. Haya, anafanya kwa Instagram ni advertisement ya salon, hapa analipwa, hapa yupo kazini. Please hamfanyi Diamond, hii ni pia ni yake, pia kwake ni kazi na analipwa. Au sio? Yani the way ambavyo yuko kwenye saloon akiwa anasafishwa na nywele na kuoshwa nywele, anasema kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine, na kiukweli wasimzungumzie vibaya kwa sababu wanafanya haya yote na analipwa. Nimependa sana comment ya shabiki huyu akisema kwamba Diamond mwenyewe alisema kwamba hawataki wote watatu. Kwa hiyo hawa watu watatu wanasema wako single, kwa hiyo ni cooperating only. Sasa mwingine akisema Tanasha unahangaika, pole sana, lakini Diamond ndo haoni unavyohangaika au akisema kwamba the way anavyohangaika, je, Diamond haoni? Je, haoni anachokifanya Tanashadonna Oketch? Ukiachilia mbali na hiyo ni kwamba aliweza kumwandikia mtoto wake kwamba yeah, I will do anything for you. Maana yake anafanya hayo yote kwa NJ. Kwa hiyo kwa yule ambaye amesema kwamba Diamond atakuwa haoni, basi anajidanganya. Yeye anafanya haya yote kwa ajili ya NJ. Lakini pia tunaona aliweza kuwachana live, watu wanasema kwamba anamtegemea Simba. Akasema kwamba yeye haweki vitu vyake hadharani, bali nyie kwa kuna tetesi ambazo watu wamekuwa wakizipika kwa ajili yake kwa ajili ya kupata attention, lakini anasema kwamba anafanya kazi kwa bidii na kila kitu anachokimiliki leo amekinunua kwa pesa yake aliyotolea jasho na pasipo kutegemea hela yoyote. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wewe kama shabiki, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.